Ndoa ni imani.
Amen.
Unakubali kuolewa na huyu mwanaume kwa sababu ya imani uliyoijenga kwake, sawa sawa na ahadi alizokupa.
Amen.
Sintakuumiza moyo, takulinda siku zote, sintakuangusha, takununulia treni, helikopta nimeshaagiza iko China, inaundwa kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Sema hey.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hujaelewa. Mwanamke paka kuamini, aachane na baba yake na mama yake, akiambiwa asikii, akisemeshwa asikii.
Amen. Amen.
Lazima kuna mambo umefanya nini, umemwambia akakuamini.
Amen.
Ishu inakuja pale anapokutana na message zingine kwenye simu,
Yes.
anagundua imani yangu nimeweka mahali ambapo sio sahihi.
Amen.
Usichukulie kawaida kuaminiwa na mtu.
Amen.
Uaminifu ni silaha.
Amen.
Watu wote ambao wanaopata nafasi kubwa baadaye ni watu walioaminiwa.
Amen. Amina.
Kwenye mifumo yote ya serikali, waziri aliwahi kutokea, familia hii aliwahi kutokea waziri akasimamia wizara fulani, anaitwa Musa Richard Mwacha.
Amen. Amen.
Akipatikana mtoto yoyote, kiongozi yoyote akicheki kwenye ile system ya watu waliwahi kuwa waaminifu, wanaenda kutafuta mtoto wake,
Ndio. Amen. Amina.
na lazima wakufanyie vetting, lazima wakupeleleze, waangalie kuingia kwako, kutoka kwako, kulala kwako, kuamka kwako, kujibu kwako, maisha yako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Wanakufuatilia mpaka wakuamini kukupa nafasi nyeti, na pamoja na kukuamini lazima uwape.
Amen. Ndio. Amina.
Hawawezi kumwamini mtu asiye na imani.
Amina.
Ukiwa Muislamu utaapa kwa Qur'ani, ukiwa Mkristo utaapa kwa Biblia.
Amen. Amen.
Mungu asipokuamini, hata kama unamwamini kwa kiwango kipi, hatembei na wewe.
Amina.
Lazima akuamini ndio amue kutembea na wewe.
Amen. Amina.
Ahakikishe umeacha zinaa, umeacha utapeli, umeacha wizi, na anakuja kukupeleleza na anakutumia watu.
Amen. Amen.
Chuo cha Roho Mtakatifu sio kukaa darasani kuandika.
Amina.
Unaletewa interview moja kwa moja hivi.
Amen.
Unapewa mzigo, bwana, huu mzigo mpelekee kuhani. Yesu yuko hapo pembeni anaangalia, ataufikisha. Kuna watu mpe mke wako atamfikisha hela, na kuna watu mpe hela atafikisha, ila mke wako hawezi kumfikisha.
Yes.
Lazima apite naye mapumzikoni, amwambie kutembea usiku ni shida, tupumzike hapa kidogo. Vyumba vyote vimejaa, kiko hiki kimoja.
Yes.
Mimi nitashusha kichwa, wewe utapandisha. Uaminifu.
Amen.
Mifumo ya serikali popote, haupati kazi bila kupelelezwa.
Amina. Amina.
Lazima ukiulizwa uliwahi kufanya kazi wapi, wanachukua na simu, nani alikuwa referee, nani aliyekusimamia.
Amen. Amen.
Wanapiga simu kule, bwana fulani unamjua? Hey. Vipi kazi yake? Bwana huyo kazi anafanya sana, ila hela.
Kwenye hela basi ndo alikofeli.
Amen.
Unasikia bwana, interview yako kuna mtu amekuzidi viwango, wanakufichia tu.
Amen.
Lakini walishapeleleza kujua kwamba historia yako ikoje.
Amina. Amen.
Kama kuna vitu vya kulinda, linda uaminifu wako.
Amina.
Linda CV yako.
Amen.
Popote unapokuwa.
Ndio.
Hakuna mwanamke, zamani wazee walikuwa wanafanya vetting.
Amen.
Unapotaka kuoa familia fulani, wanaenda wazee wanapeleleza, wanakaa kilabuni pale, wanaagiza pombe, wanakunywa hivi.
Amen.
Hii familia mnaifahamu? Kuna binti, mabinti huku wakoje? Kuna binti mmoja bwana tunamuona anapita pita hivi. Huyu binti vipi? Anakuambia, yaui, binti huyu hafai.
Yes.
Ni bora tambara la kudekia kuliko yeye. Kulikoni?
Amen.
Asema vijana wote hapa walishamteremsha sketi na kumpandisha budange blouse. Wakapandishaje? Hivyo hivyo. Wazee wanarudi kimya. Mwanangu, hiyo familia hapana.
Amen.
Wanakufumulia, wanakuanulia mkeka.
Amen.
Unapitia. Sema amina.
Amina.
Wanakupa na we unamfuata bwana. Hamisi unamjua? Hamisi. Hamisi si nani yule? Alikuwaga rafiki yangu. Oh. Ikawaje? Alinizingua. Oh, Juma unamjua? We umewajulia wapi? Kuna wazee.
Amina.
Wameenda kule.
Amen.
Wamepeleleza.
Amina.
Mwanaume naye kadhalika.
Amen.
Huwezi tu kwenda kwa wazazi wako, nimepata mchumba, wanakuambia unaijua familia yake?
Amen.
History, ana miaka mingapi? 45. Hey, hey. 45 mpaka hajaoa mpaka saa hizi, kulikoni?
Yes.
A, O, E, I, O, U. Washindwe kwa damu ya Yesu.
Amina.